Mimi nimekuja as a matter emergency na kusaidia, hata mimi nafaa nifanye hiyo kazi nimefanya, na mtu mwingine afanye asaidie kidogo. Ndio nasema naomba wale leaders, governor na MCA na MP wakae chini waweze kuangalia hii barabara itatengenezwa as a matter emergency namna gani ndio hii shida isitokee, kwa sababu ni kitu hii ni disaster inaweza kufanya watu wakufia hapa wakati mvua imenyesha ama mtu amegonjeka. Kitu ya pili ni mambo ya wale wenye mashamba. Governor, kama barabara ni ya national government, watu wa national government wakuja wakae na wale wenye mashamba watafute njia ni gani. Kama ni pesa walipo ndio maji, njia maji ipatikane. Kama barabara ni ya county, pia governor na leaders wa county wakae chini waweze kukaa na leaders ndio waweze kutafuta njia, kwa sababu hakuna pahali inasema kama barabara hiko na shamba ni ya huyu na huyu, wanafaa wakalishwe chini, na kama ni dialogue ndio hiyo barabara iweze kulipwa, ama ni pahali maji itapitia ndio njia ya maji ipitie.
We've had a problem with this road. As you all know, it's rainy season, and though we are very grateful that in Embu County we don't have many flood areas, but we've had these issues with this particular road. We have two schools in the area, and we've had students who've had issues passing this road. So we are very grateful today to the Senator Embu County for coming to the ground and working with the people to ensure that our road is passable and that people are able to go about their business. As an administrator, I believe that people have showed concern that despite the fact that the road is being murramed, there is no drainage, and there have been issues with landowners not being cooperative with regards to having a drainage. So I'm sure that we'll be able to sit down as things come down, we'll be able to sit down with all the landowners in the area and also get maybe the land office so that we can know what area is given to land so that we know magari zitapita wapi, and if there's a drainage, is it possible to have a drainage? Is it that people have come towards into the road, wamekula barabara kidogo? Because I believe that there's no way we can have a road na kusikue na some room for drainage.
Tumesumbuka sana kwa hii barabara, na ile magari yote inayotumia hii barabara kutoka pande ya juu wanatumia hii barabara, na tuko na shida moja hapa. Hii maji nayo inatoka pande wakati mvua imenyesha huku, tunakuanga na shida kubwa sana hapa. Tunajaribu kuongea na wenye kijiji watupe tu nafasi ile maji inaweza teremukia, na kumekuwa na changamoto kidogo kwa sababu mbeleni tulikuwa na karavati wakati maji ilikuwa inapitia, na sasa wamekataa na hiyo mtaro. Sasa tunauliza kwa sababu government na wakaanji wa hapa county wala wanakaanga kwa county wako na pesa zile wangekuja kusaidia hii community. Tafadhali waongee na wao, wakuje waongee na wao wenye kijiji, watupe nafasi pahali maji itapitia, angalau wale watoto wetu wanasomea katika hizo shule mbili ziko hapa chini waone pahali pa kupitia. Sasa ningewauliza kwa sababu mmeona senator amekuja siku ya leo kutusikia tu, ni huruma amesikia akatumwagia hii murram. Tumesema ni asante kwa sababu ya kazi ile senator ametufanyia.
Tumesumbua sana na njia hii. Watoto wetu wa shule ya Kiangosi walikuwa wanaanguka kwa hii maji kwa muda mrefu. Sasa tukauliza, kwani hakuna serikali? Saa hii tumeona seneta wetu ametuhurumia. Sasa bwana seneta, nataka utuhurumie, muongee na watu ya mashamba ili njia ya maji ionekane. Juu hata tukitandaza hii murram, lazima hii maji flow kwa barabara. Na tutaridhika wakati tutaona hii maji inataramuka, lakini si saa hii.
Nimepigiwa na watu kama watano. Nimepewa.